Uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Ni kwamba katika hili la usajili, yani hizi tetesi za usajili, tunaelezwa kwamba kuna mambo mengi yameonekana kuendelea katika dirisha hili la usajili, kwa sababu tunaona mshambuliaji ambaye pia anachezea katika klabu ya Azam, au sio? Nadhani ni anacheza pale katikati. Huyu si mwingine ni Feisal Salum au wanapenda kumuita Feitoto, ambaye anakiwasha katika klabu ya Azam pamoja na Zanzibar, au sio, Zanzibar Heroes. Sasa ni kwamba Feisal Salum ni kwamba kupitia uongozi wa klabu ya Azam inaonekana wameweza kutoa dau nono. Sasa dau hilo linaonekana kukubaliwa na Simba, yani matajiri wa Simba wanajaribu kuangalia ni namna gani wanaweza wakamnyaka Feisal Salum, kwa sababu tunaona kilichozungumzwa ni kwamba Feisal kama ataongeza mkataba atalipwa milioni 800, lakini pia milioni 30 kila mwezi. Sasa kwa upande wa Simba inaonekana wanataka kuja kuongeza dau liwe kubwa zaidi, maanake kama ataweza kutua Simba, maanake atakuwa ni mchezaji anayelipwa kuliko wachezaji wote walioko katika klabu ya Simba. Kwa hiyo maanake ni kwamba Simba wameweza kutenga dau nono, na kwa namna moja ama nyingine Feisal muda wowote ataweza kuthibitishwa kuweza kutua katika klabu ya Simba. Nikuthibitishie ni kwamba hii ni breaking news kwa sababu inaonekana hakuna competition, yani hakuna klabu yoyote ambayo inamtaka Feisal zaidi ya Simba. Sasa Simba wenyewe inaonekana wanataka kufanya usajili mkubwa kwa mwaka huu 2025 ili kuweza kukiboresha kikosi hicho, kwa sababu tunaona kwa misimu yote hii tunaona Yanga ameonekana kuwa na msimu bora zaidi na anaonekana kabisa kwamba na wachezaji wenye klasi. Sasa kwa upande wa Simba wakipata mchezaji kama Feisal basi itaweza kuwasaidia pia kuweza kuhakikisha kabisa kwamba wanachukua vikombe, lakini pia ukiangalia kwa upande wa Feisal maanake itakuwa itamsaidia kwa sababu Feisal anahitaji vikombe, ndio kitu ambacho kinamfanya Feisal kuweza kutua pale Msimbazi, na kama mambo yatakuwa vizuri na yeye pia akaweza kufikia makubaliano, au sio, akafikia makubaliano na Azam, basi kwa namna moja ama nyingine, basi inaonekana kabisa kwamba itakuwa ni usajili ambao kiukweli utamsaidia pia Feisal pia kuweza kufikia ile malengo ambayo anataka kuweza kuyafikia. Una maoni gani kuhusiana na hili, au sio? Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.